Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku ameweza kushambuliwa na watu baada ya kutoa condition mapema sana kwa mwanaume ambaye atamuoa binti yake. Anaanza kutoa onyo bado mapema sana na anakuambia kwamba yeye mtoto wake ukimuoa usijichanganye kumpiga. Ni kitu ambacho yeye anakisisitiza bado mapema kabisa. Kwa hiyo wewe kama unaenda kuoa yule mtoto, endapo atafikia umri wa kuolewa, basi ukae ukijua kwamba yule mtoto hapigwi, kwa sababu babake mwenyewe mzazi anakwambia toka amemzaliwa yule mtoto hajawahi kupigwa. Sasa Watanzania wamekuja kumvaa Mwijaku, anamwambia kwamba unazingua, kwa sababu you never know, maisha hayapo hivyo. Leo unamtetea mwanao asipigwe kwa sababu upo naye. Je, siku haupo duniani halafu na wewe ushaga mjenga, hapigagwi, hataki kuguswa, kwamba akipigwa tu kama ameolewa basi arudi nyumbani aishi kwenye nyumba ya bilioni 1.3. Hicho kitu wanamwambia Mwijaku unakosea sana. Mwijaku aliweza kumposti mtoto wake na kusema kwamba habari kufikie mkwe wangu, una cha kujifunza kwangu, usithubutu kuinua mkono kwake kumpiga. Tokea amezaliwa sijawahi kumpiga, so ukiona humwezi mwache aishi kwenye ghorofa la 1.3 billion. Kwa hiyo umwache. Ukiona vipi kwamba huyu mtoto simwezi, bora ukamwacha. Huyu akaja akasemaje? Hata wewe Mwijaku, kama ungelelewa mayai mayai kaka, usingetoboa kimaisha kaka. Your parents made you hard and fighters. Matunda unayoyaona, usimlee mtoto kwa kutegemea kwamba hata akikosa atarudi nyumbani. Mfundishe kujitegemea na sio kutegemea mali za wazazi wake nyumbani. Kuna siku hutokuwepo, itakuwaje? Of course, kila mzazi ana namna yake ya kulea mtoto, lakini tuwe makini wazazi. Sisemi tuwapige watoto au tuwapige wake zetu, ila namaanisha kuwalea katika mazingira ya kupokea changamoto za maisha na kuzikubali kivyo vyote. Kwa hiyo manake Mwijaku anamwambia sawa, wanavyosema uko sahihi, lakini kumbuka kuna kesho na kesho kutwa wewe haupo. Mtoto ushamlea kama yai, akianza kunyanyasika atapitia wakati mgumu sana. Unasema kama nakuita mara tatu Mwijaku, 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 toa hilo fikra kwanza. Huyu anasema kwamba kwa kuwa anakuwa sio mbaya, tunapiga hodi tunamwacha. Daraja kama hilo hata ukienda kwako Kigamboni unalipita kila siku, mpelekage na pale unakula goma la Mwambino, si ndio? Sema nimekuelewa mkwe, nitamtunza nyie, akishakula idi kubwa la. Unasema kwamba jamani, mbona mapema sana unaweza kumtafutia mwanaume? Unasema kwani namuoa bure, akinikosea nambutua tu, usinipangie jinsi ya kuishi na mke wangu. Wewe ni baba mkwe tu, kupigwa lazima apigwe. Mbona tujaona ukiwa unakula au upo katika mfungo? Nimekuelewa baba mkwe, sitompiga kabisa. Unasema kwamba kwa 800,000 tu unapata okay. Unasema kwamba tutamuoa na keta mdomo kama kwa kwako tunambutua. Chawa mkubwa wewe. Sema Diamond ni kama maji, usipoyaoga utakunywa. Tutampiga sisi walimwengu. Kama umeshindwa kumpiga basi atapigwa na sisi. Hakuna baba anatamani kumwona mwanaye akiteswa au kuteseka, hasa mtoto wa kike. Sio malezi bora kwa mtoto, na kwamba tangu azaliwe hujawahi kumpiga haimaanishi kwamba wewe ndiwe mzazi bora, na sio kama hakosei, na tena haimaanishi kwamba wanaoadhibu watoto wao ndio bora au wanakosea. Maneno mengine sio ya kuyatoa, ni vyema kuweka akiba. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mwijaku, acha kuongea mno. Wasema nioe sasa nianze kufurahia maisha na familia yangu kama Mwijaku. Atapigwa tu hata kama ungefanyeje. Akipigwa atakwambia sasa, utafikiri anapigwa na anakaa kimya. Wangekuwa ni wawili ingekuwa poa sana ise. Kamoja hata sio poa. Sasa Maisani Ivan atamuoa huyu na nitahakikisha asio anampiga. Wanasema kwamba sawa baba mkwe, tumekuelewa. Wakwambia brother Mwijaku, wewe unamposti mtoto huku unasikiliza kwa Masava. Shauri yako Alikiba akiona hii kitu anaweza kushindwa kurudi Bongo. Hayo umesema wewe baba, ila mtoto hajasema. Ngoja akutane na kijana wa hovyo atamfikisha Burj Khalifa building, ambapo wewe kama baba hata ukiwa bilionea hawezi mfikisha huko, na yeye ndio ataamua sasa, atakuwa anakontroliwa na yule mwanaume. Huyu anasema kwamba tutamwacha aingie cha kike kama ambavyo babake alivyochawa. Sema hivi, busara kila kitu chako kikiweka kwenye mtandao, si busara kila kitu cha kwako kikiweka kwenye mtandao. Badilika mzee. Mwijaku, hebu mpeleke mtoto madrasa ahifadhi Qur'an, asije akawa bomu. Siombei lakini ila nakuomba tu mpeleke mwanao madrasa. Wasema hilo ni daraja la muunganisho kati ya jume. Okay. Basi kwamba bado kama miaka miwili tu hapo mtoto anaanza kuzagamliwa. Hivi bado mnateseka kuhama? Tangazo ni mengi kweli kweli. Sasa kama Mwijaku, mimi nakukubaliki sana, ila wewe mambo mengi sana, kichwa chako kimejaa vitu vya hovyo tu, vinawaza mambo ya ajabu yasiyokuwa na maana. Anyway, sisi tutakuwa nawe, tutakulindia mtoto wako, endelea kumtunza pia. Wataalamu wa ulimwengu wanakuambia wenyewe wapo tu, wataendelea kumtunza mume wake bila shida. Watamtunza mume wake, mtoto wake bila shida. Sio una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Tukiesa Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ndio kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye, Mola akijalia.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.